Young Africans, kwa taarifa ambazo tumepenyezewa kupitia Voice Kitaa TV kutokea pale jijini Arusha ni kwamba wamefunga mtaa, na hii ni kwa sababu ya ujio wa klabu hiyo ambayo itatua siku sio nyingi katika jiji la Arusha baada ya kuweza kukamilisha mchezo wake dhidi ya Polisi Tanzania, alafu wataelekea jijini Arusha kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo mwingine tena wa kirafiki dhidi ya AFC Leopards ya kutokea pale nchini Kenya. Sasa naambiwa pale jijini Arusha kwamba mitaa haitoshi, yani hapatoshi kwa namna ambavyo mashabiki wana shauku na hamu ya kuweza kuishuhudia klabu hiyo na kuweza kuwaona baadhi ya wachezaji ambao ni wapya kabisa wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Karibu sana nikumegee ripoti kutokea pale kaskazini na vitu ambavyo vinaendelea. Ili uweze kuzipata taarifa hizi, basi jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo utakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kwa wakati. Nafahamu utakuwa na bidhaa, biashara, ungeweza kupanda kufanya promotion ama kukuza biashara yako, halafu ufahamu ni wapi pa kuweza kufanya hivyo. Nikwambie kwamba Voice Kitaa TV ndio jibu lako. Tuandikie tu kwenye mawasiliano yetu ya email ya voicekitaatv@gmail.com. Na mimi hapa naye kujuza ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Efa, mwenye ripoti zote kutokea pale kaskazini kuhusiana na kikosi cha Yanga. Sasa ujio wa Yanga jijini Arusha ambao unatajwa kwamba umekuwa kama neema kwa wadau wa soka, lakini pia wamiliki wa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta ambao waliamua kufunga kwa muda uwanja huo ili kuweza kufanya maboresho ama kuweza kutengeneza, kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri kabla ya kuweza kuipisha klabu ya soka ya Young Africans kuweza kumalizana kwa uzuri na AFC Leopards kutokea pale 254, nazungumzia nchini Kenya. Yanga ambayo itakuwa jijini Arusha kwa mujibu wa ripoti ambazo tumepenyezewa kucheza na AFC Leopards ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers ya nchini Botswana, lakini pia wamiliki wa uwanja huo ambao ni CCM, Chama cha Mapinduzi, wameufungua ili kuweza kutengeneza na kukidhi mahitaji ya mechi ya kimataifa. Yanga na Leopards ambazo zitacheza kwenye mchezo huo siku ya Jumapili kwenye uwanja huo, na imeamua kuweza kurekebisha maeneo ya majukwaa ya sehemu ya kuchezea pia na hata miundombinu ya maji na vyoo kusudi mashabiki waweze kupata burudani bila kero yoyote ama bugudhi na kuweza kusumbuliwa kwa namna moja ama nyingine. Ametupenyezea katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, namzungumzia Gerard Monisi, amesema kuwa wametenga shilingi milioni 5 mpaka milioni 7 kuweza kuboresha. Lengo ni kuweza kufanya uwanja huo kuweza kurudi katika hadhi yake ya awali ili kuweza kupata michezo mingine mingi ya kimataifa ambayo itakuwa ikipigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Lakini pia ujio huo ama kutengenezwa kwa uwanja huo maana yake ni kwamba kutatengeneza fursa, kwa maana kwamba pengine utaingizwa kwenye orodha ya viwanja ambavyo vitakuwa vikitumika kwenye michezo mbalimbali, timu ambapo zinakuwa zinakuja kucheza. Kwa hiyo watafaidika kwa namna moja ama nyingine wakazi wa jiji la Arusha pale, lakini pia timu kwa ujumla, na ukizingatia baadhi ya vilabu vyetu pia vimekuwa havimiliki viwanja vyao binafsi. Kwa hiyo ni jambo zuri. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea, na hizi ni ripoti kutokea pale jijini Arusha ni kwamba mitaa imefungwa kwa maana ya kwamba ujio wa Young Africans, namna ambavyo watu wana shauku na hamu ya kuweza kushuhudia klabu hiyo ikishuka dimbani na wachezaji wake mahiri, lakini pia wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi hicho wengi ambao ni wapya. Kwa wapenzi na mashabiki wa jiji la Arusha wanasubiria kwa hamu kuweza kushuhudia mchezo huo wa kirafiki, lakini pia ni mchezo wa kimataifa kwa sababu AFC Leopards ni klabu ambayo inatokea nje ya mipaka ya Tanzania, nazungumzia pale nchini Kenya. Je, una maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kukizungumza? Nikupe fursa ya kuweza kutuandikia hapo chini. Ukiona hiyo ni ngumu pia weza kunitafuta Zungumza pia ama tukapiga stori nyingine nyingi zaidi kupitia kwenye Twitter yangu pamoja na Instagram pekee. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Nikukaribisha pia uweze kufanya biashara ama kukuza biashara yako pamoja na kutangaza bidhaa kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi kupitia hapo Voice Kitaa TV. Tuandikie tu kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com. Mimi Johnny Martin, Certified Hustler aka Realboy Eva. Wakati mwingine tena.